Okay, bana, moja kati ya vitu ambavyo vina trendi sana sasa hivi ni kuhusiana na swala zima la mtandao wa Facebook. E bana, Facebook sasa hivi inaanza kulipa ama sasa hivi Facebook imeanza kuwalipa. Sasa kuna wale ambao wameniuliza maswali mengi sana siku ya kuamkia leo kwamba ni nini ambacho kinafanya ama nini ambacho kinatakiwa uwe nacho ili kuweza kulipwa. Ijulikane kwamba baadhi ya social media, nikisema kwamba baadhi ya platform nyingine kama YouTube, YouTube ni moja kati ya platform ambayo inafanya vizuri kwenye upande wa kulipwa na watumiaji wanaotumia waliofanya na kukidhi vigezo huwa wanalipwa. Sasa je, vipi kuhusiana na Facebook? Facebook inafanya nini? Sasa wewe kama ambaye ulikuwa unapata shida sana, unataka uwe una upload video zako Facebook ama unaingia live Facebook and then unapokea malipo, sasa kilio chako kimefika mwisho. Cha kufanya nitakufundisha vigezo gani ambavyo unakuwa navyo ili kuweza kulipwa na Facebook. Sasa cha msingi hapo ni kutafuta application yako ya Facebook and then ukishaipata nitakuonyesha kitu fulani. Okay, application ndo kama hii hapo. Sasa cha msingi uwe na application yako ama uwe na ushafungua account, uwe na application then uwe umeshafungua account yako ya Facebook. Sasa ushafungua account yako ya Facebook bwana, huwa inakuwa hivi. Sasa kuna sehemu ukienda huku utakuta kuna account yako inakuwa inaonekana kwa design kama hii hapa. Sasa ikiwa inaonekana hivi, kuna sehemu ambayo imeandikwa page. Tafuta neno ambalo limeandikwa page hapa. Sasa hapo hivi unaenda kutengeneza account ama unaenda kutengeneza page yako. Sasa hapo ukipagusa unakuwa umeenda kutengeneza page. Sasa hiyo kutengeneza page nitakutengenezea video nyingine ambayo ninakufundisha namna ya kutengeneza page. Sawa? Sasa hii account tunavyoiona, tukigusa pale kuandikwa professional dashboard hapa, tukipagusa hapa itakuonesha the way ilivyo, inakuonesha hivi kwamba hii hapa ni mnavyoiona account inakuonyesha performance yako, maendeleo ya account yako inakuwa inasoma hivi. Sasa kuna kitu kinaitwa monetization. Hii monetization hapa sasa ndo naenda kuangalia ni vigezo gani mtu ambavyo unatakiwa unavyo. Sasa hapa hivyo umeelezea namna ambavyo unaweza ukapokea malipo kwenye upande wa nini? Kwenye upande wa Facebook. Sasa kuna vigezo moja, moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa hivyo vitu vitano ndo na the way unavyoweza kulipwa, lakini kitu ambacho wengi wameuliza maswali kwamba unawezaje ukalipwa, ni issue gani ambayo ni ya muhimu sana. Sasa kuna issue moja inaitwa, tukianza na hii star. Hii stars hapa hivi wanakulipa hivi kwamba let your fans support you by sending stars as a gift. Sasa hapa na kwa maana kwamba wana wale watu ama kama ukiwa big, yani ukiwa ni mtengenezaji wa video ambazo ni nzuri ambazo zinafuatiliwa na watu. Sasa hao watu ama zile fans wako hao wanakuwa wanaweza kwa kutumia gift ama pamoja na star. Sasa zile gift na star huwa zinakuwa ni mfumo wa coin, niseme zinakuwa zina thamani fulani hivi. Sasa wewe kazi yako itakuwa ni kuichange from kitu fulani kwenda kwenye kitu fulani. Sasa si umeelewana? Alafu kuna kitu kinaitwa ads on reels. Sasa hii hapa ni matangazo ndani ya video zako. Sasa ukiwa umeupload video and then ukawa unaitizama, sio ukuona kama umeupload video ambayo umeupload video yako alafu kuna tangazo linakuwa lina interfere ile video yako. Sasa naweza nikajua hivyo, lakini unaweza ukatengeneza hela by include ads on your reels. Unaweza ukatengeneza pesa ikiwa inaambatana na matangazo kwenye video yako ambayo unakuwa umeipandisha juu. Lakini pia kuna kitu kingine hapa kinaitwa bonuses. Hapa sasa ni kwa upande wa Facebook wenyewe wanakuwa wanakupatia bonus. Amplify your earnings as a creator with a bonus. Sasa hapa hivi huwa inapatikana pale kwenye swala zima la kualika ama swala za kushirikisha tu. Sasa chini kabisa kuna kitu kinaitwa in-stream ads. Sasa kwenye in-stream ads hapo ukipagusa and then kama hivi utakuta kuna vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo. Sasa ukiangalia hapa kitu ambacho ni cha muhimu sana, kama wewe hauko Tanzania, aidha uko kwenye nchi ambayo Facebook bado haijaweza ku decide kwamba hiyo nchi na yenyewe inaweza ikawa miongoni mwa watu wanaolipwa. Sasa hautakiwi kuwa na haraka. Ukiangalia hapa kama hiyo tiki haipo kwako, basi wewe akaunti yako ama wewe mtandao wa Facebook hauwezi kukulipa.
Sasa hapo ukiangalia nipo kwenye nchi ambayo inaweza kanilipa Facebook. Sasa ukiangalia hapa sasa kigezo cha kwanza, hii tiki ya kwanza, viko vitu vitano the way mnavyoviona hapa. Sasa vigezo ambavyo inatakiwa viwe tano ya tano, sasa hivi vimekamilika viwili tu, kuna ambao wamekamilisha vyote na sasa hivi wanalipwa. Sasa cha kwanza, huo ni uwe ndani ya nchi ambayo ime be listed, kama Tanzania sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba hapa niko kwenye eligible country, sawa. Sasa kitu kingine, kuna kitu inaitwa your follow Facebook's content notification, si gani hivyo mnavielewa. Hii hapa na yenyewe inatakiwa ifanyeje? Inatakiwa iwepo, and then uwe na followers wasiopungua 5,000 mnavyoiona mimi na followers hawa. Sasa uwe na followers wasiopungua 5,000 na baada ya hapo uwe umeweza kupandisha video ama uwe umeupload ama uwe umepost video ambayo videos ambazo ziwe zimetazamwa ndani ya dakika 60,000 ndani ya siku 60. Yani uwe umepost videos, hizo videos zimetazamwa kwa jumla zote ziwe zimetazamwa kwa dakika 60, dakika 60,000 kwa siku 60, na maana kama ni miezi miwili. Sasa ukishamaliza hapo, ya chini kabisa ambayo ndo imetiki, wewe kama tayari utakuwa unaiangalia hapo, huo umeweza kuposti video tano at least zile video ambazo ni tano, alafu ndani ya siku ndani, yani ziwe ndani ya siku 30 umeposti video tano. Sasa ukiangalia hivyo ndo vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kulipwa na Facebook. Sasa hapa mwisho kabisa kuna kitu kinaitwa subscription. Hapa kwenye subscription kwamba unasoma kabisa kwamba unatakiwa either unaweza ukaingia live uka chote, kila kitu kinaeleweka, maana kila mtu hapo. So sasa nimeweza kuitengeneza video kama hii hapa, iko upande wa Facebook kule pamoja na YouTube. Sasa cha msingi wewe utakachokifanya, kuna page ambayo nimetengeneza jana. Hii hapa nimeita Bongo Information Technology. Hii page nimetengeneza jana ambapo sasa hivi ishapata followers 4. Sasa ukigusa hii page nitakuwa naweza kuupload videos ambazo zitakuwa zina fanya vizuri sana, nitazikuwa nazipandisha kwenye upande wote. Sasa cha msingi, hii account ya hii ambayo ni page nimeweza kuiconnect na pamoja na channel ya YouTube. So kama utakuwa na channel ya YouTube, nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza kuiconnect page yako ya Facebook pamoja na YouTube. Sasa mimi nikigusa palikoandikwa watch, nikipaguza hapa itanipeleka direct YouTube kama hivyo. Oho. Sasa hapa itakusaidia wewe ambao unanifuatilia maybe uko Facebook, unanifuatilia. Sasa kama wewe bado hujakuwa hujanisubscribe, tafadhali na kuomba uweze kuchukua huo muda na uweze kunisubscribe. Na ukishamaliza kunisubscribe mambo yaweze kuendelea. Utanisubscribe pia utabonyeza alama ya kengele, mambo mengine yatafuata. Bwana, Facebook sasa hivi inalipa. Sasa video itakayofuata nitakufundisha namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza page.